Asante mtangazaji wetu Jose Mpiano, nashukuru sana kwa kupenda kuelewa taarifa zangu na safari yangu ya muziki ilianza vipi.
Mm. Yeah. Okay. Yeah, okay.
Kwa kweli mimi si mchoyo, mimi nitakuelezea ukweli.
Mm. Mm.
Mimi bwana, safari yangu ya muziki nimetembea nchi nyingi Africa yetu,
Mhm. Mhm.
na nikikwambia cha kwanza, mimi kweli katika Kongo nimekaa sana, jiji la Kongo tuseme province, mkoa wa Uvira.
Mm. Yeah.
Nimekaa hapo, nimefanya mziki sana na Grand Mix Jazz.
Mm. Mm. Yeah.
Grand Mix Jazz nadhani wengi wetu walikaa Kongo, hiyo ni bendi, wengi wao walitoka kwa bendi zetu kubwa katika jiji kubwa sana la Kongo Kinshasa, Papa Edo,
Mm. Mm. Mm.
Papa Mbuye.
Mm.
Hai ni bendi, ningali mtoto mdogo sana. Mimi nilikuwa mdogo wao.
Yeah.
Hao wazee wangu ndio walianza kunifundisha na kunionyesha mbinu za muziki, upigaji wa rumba.
Mm. Yeah.
Papa Edo hapa Uvira.
Mm. Mm.
Hapo nilipiga nao kabisa kwenye klabu za kutosha hapo Uvira.
Yeah. Mm.
Nilipiga piga sana hapa Uvira. Kwa hiyo wakati nitoka hii bendi ndio ilikuwa kwanza kunitengeneza.
Mm. Yeah.
Na bendi ya pili ilikuwa bendi ambapo tusai tuko na kiongozi wa bendi sai iko huko Dar es Salaam.
Yeah.
Ilikuwa inaitwa Kolar Music.
Mm.
Kolar Music, kiongozi wa hiyo Kolar Music alikuwa Mangustino.
Mm.
Mangustino ni rafiki yangu, tungali watoto wachanga, tumefanya naye muziki tungali watoto hapa Uvira.
Mangusino huyu huyu ambaye tunafahamu sisi.
Mangustino sai ni kinara kabisa hapa Dar es Salaam.
Eh.
Ni kinara wa muziki sana.
Hivi naye atokea kule?
Ametoka huko.
Ah.
Huko ndo chimbuko kabisa.
Kumbe, ehe, tuendelee.
Na Mangustino wakati tulianza kujifunza naye pamoja, mimi nilikuwa mpiga solo wake.
Mm.
Saa ingine nilikuwa nabadilisha, napiga solo, napiga bass guitar.
Mm. Mm.
Yeah. Sasa tulikuwa pamoja, ni mzee tena ni kaka ambaye naye aliniongezea ujuzi sana wa music.
Yeah.
Unajua katika music ukiwa na mwimbaji mzuri, wewe ukiwa mpiga chombo, kwa kweli unapata njia ya kufahamu muziki mzuri.
Mm. Mzuri. Mm.
Na mwanamuziki, kitu naweza kuambia, mwanamuziki mzuri inabidi uwe na mwimbaji mzuri.
Mm. Mm. Okay.
Hapa mjiongeza na utapata kufahamu muziki zaidi.
Okay.
Muziki tunategemeana.
Mm.
Usikue wewe peke yako mwimbaji huko peke yako, ibidi uwe na mpigaji.
Yeah.
Mnategemeana.
Mm.
Mnasaidia saidiana. Hii ni bendi ambapo ilikuwa inaitwa Kolar Music.
Mm. Yeah.
Kolar Music kwa Kifaransa, na hapo tuseme hapa ni kwaya.
Mm.
Hii bendi ya Manguste ya kwanza, angali kijana, angali anaanza muziki, ilikuwa Kolar Music hapo Uvira.
Mm. Ah, Chorale Musica. Chorale Musica.
Kolar Music ndio tulianza nayo pana Manguste.
Eh. Mm.
Baada ya kutoka kwa wazee wangu walinifundisha Grand Mic Jazz.
Mm. Mm. Yeah.
Hapa nilikuwa Uvira.
Mm.
Bado nikatoka Uvira nikaenda Goma.
Mm.
Nika Goma hivyo hivyo, nilitumika Goma na wenyewe wanajua Goma Imbi kule kuna hoteli kubwa sana mzuri sana.
Mm. Mm.
Hata rais wetu wa zamani yule anaitwa Mobutu Kuku Ngbendu wa Zabanga.
Yeah.
Saa zingine anakuwa anatoka Cap Kinshasa anakuja kupumzikia hapo Goma Hotel Karibu.
Samahani kidogo, na ile ilikuwa mwaka gani?
Hiyo ilikuwa mwaka wa 1990, na ilikuwa karibu 96.
Yeah.
Niko hapo Goma 96.
Mm. Mm.
Na wakati tuko Goma ndio nilianza kutumika na hotel pale karibu, na wanamuziki wakubwa kubwa ndio wanaanza wakina Wenge Muziki, ndio wanaanza amba wangele pamoja.
Yeah. Mm. Pamoja, yeah.
Walikuja kutembea hapo, walinikuta hapo wakina GB, wakina nane Werrason, nilipata kuonana Ale Makaba Prince, yeah.
Mm. Mm. Yeah.
Huyu nilimpenda sana rafiki yangu, na yeye alitukuta tunapiga kwa hotel karibu.
Mm.
Tukaongea sana, akawa ananisaidia hata vipande vya music.
Yeah. Yeah.
Wakati wanamaliza kula lunch, anatukuta hapo, sisi tunaanza kupiga, na hao walikuwa hapo ndio walikuwa waalikwa, walifanya siku mbili hapo.
Mm. Mm. Hapo hapo, kwa hiyo ulipiga jina Ale Makaba.
Ale Makaba Prince walitukuta hapa kwenye nani hiyo hoteli yetu.
Mm. Kwa wewe ambaye haujamfahamu Ale Makaba, Wale ni wanamuziki wa kongwe wa zamani kabisa ambao waliwika sana DRC miaka kuanzia 88 huko hadi 90 kule. Walifanya vizuri kina Alain Makaba, kina yani ile timu yote ya Wenge walifanya vizuri sana.
Kina Didi Masela.
Sasa kama mzee alikaa nao na alipiga nao, basi mzee nakuvulia kofia.
Asante, shukrani sana.
Maana ni wanamuziki ambao yani kusema kweli wametuonesha njia ya muziki mzuri, maana kuelekea sasa kwenye muziki wa dance. Tuendelee mzee wangu.
Walitukuta hapo kwa kule tulishia nao podium moja, platform moja, tulipiga nao pamoja.
Mm. Yeah. Mm. Mm.
Yeah, kuna baadhi ya nyimbo zao nilizipiga kama kina Kalau Bwing nilipiga kabisa, Grayson Sengo, hizi nikasa wengine anza hapo kina Kalau Bwing, unaona.
Mm. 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 Yeah. Mm.
So na sisi na zetu nao wakajaribu jaribu kuzipiga, yani tulikuwa tunashare vyombo hivyo.
Okay.
Mziki wakati nitoka hapo, wakati nilitoka DRC, nikatoka nikaingia Nairobi.
Mm. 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 Yeah.
Nikaingia Kenya.
Mm.
Kenya nilitumika sasa mziki wa dini, wa kanisa sasa, tuseme kwa kifupi wa gospel.
Yeah. Mhm. Yeah.
Kenya nilitumika, kuna baadhi ya waimbaji mnawajua, wana majina wakubwa ambao nilipiga ngoma zao kwenye studio.
Mm. Mm. Ngoma zao, yeah. Mm.
Nilipiga mziki wa dada anaitwa Emily Goske, aliimba wimbo unaitwa Hololo Hololo.
Mhm. Mm.
Nilipiga mziki wa Eunice Njeri, unaimba nani kama wewe, nani kama wewe.
Mm. Yeah.
Ni mimi nilipiga solo, mimi Ezra nilipiga solo huu wimbo.
Wewe. Mhm. Mhm.
Yeah. Nilipiga wimbo wa msanii anaitwa Jim Gates, Appointment.
Mm. Mhm.
Asante baba.
Mm.
Appointment.
Mm.
Uki download Jim Gates, wimbo unaitwa Appointment.
Mm. Mm.
Yaani yeye aliimba wimbo usema ukienda kwa mchungaji kuna appointment, ukienda kwa mtu mwingine una appointment, lakini kwa Mungu hakuna appointment.
Yeah. Appointment. Mm. Appointment. Yeah.
Huyo mwimbaji Jim Gates aliimba mimi ndiye nilipiga solo wimbo.
Solo. Kwa hiyo asilimia kubwa ya nyimbo nyingi nzuri za yani za kipindi hicho ulipiga wewe solo.
Nilipiga mimi solo.
Mm.
Bo, kutoka Kenya leo niko Dar es Salaam kwetu hapa.
Mm. Yeah.
Ninashukuru sana dada yangu Rose Muhando katika safari yake wa muziki.
Mhm.
Sasa kipindi hiki cha pili Mungu amempatia neema tena ya kuendelea na muziki baada ya kutoka kwenye tatizo za magonjwa, Mungu tena amemwongezea siku za kuishi.
Yeah. Mm. Yeah.
Huyu ni mwimbaji mkubwa sana, naheshimu dada yangu.
Mm. Mm.
Wimbo kuna wimbo wake mpya amepiga masiku unaitwa Tupakue Asali ya Yesu.
Mm.
Mimi nilipiga guitar bass.
Mm. Mm.
Hata akanirusha ku Instagram kwa faida ya
Mm. Ah, kwa hiyo wewe ndio ambaye umepiga wimbo wa Rose Muhando huu mpya huu sasa hivi.
Tupakue Asali ya Yesu wa Rose Muhando mpya ya.
Hongera mzee wangu.
Asante, nashukuru sana.
Mm.
Tupakue Asali ya Yesu.
Hapo ndio nilikuwa nataka pale kama nitapata mtu ambaye amepitia sehemu nyingi afu yani sehemu nyeti ambazo zimesikika sehemu nyingi duniani kama wewe, hapo nimekuwa nimefarijika sana. Na alafu ukiangalia miaka ambayo ulionayo sidhani kama mzee upo chini ya 40, upo zaidi. Kwenye 50 umefika?
Sasa niko na 55.
55. Mzee, ni jambo la kushukuru Mungu maana sio kila mtu ambaye amefika hapo ulikofika wewe.
Nashukuru sana. Nashukuru.
Una miaka 55 na bado unaonaka ukishika solo kama kijana wa miaka 15 ndo anaji yani ndo yupo kwenye muda wake.
Sasa mimi nakula tizi sana, mazoezi.
Tizi sana, yes. Hongera sana.
Nashukuru.